Leo tutaenda kuzungumza na viongozi wote ndani ya kanisa hili, lakini na wale wengine wote ambao sio viongozi. Leo hii utapata sehemu ambayo utakayosimamia kama kiongozi, kwa sababu kanisa la Waadventista wa Sabato lina mpango, lina malengo ya kuwaingiza wote katika utumishi, washiriki wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo habaki hata mtu mmoja, hata kama ni mtoto mdogo. Kanisa lina mpango wa kuwaingiza katika kazi ya Mungu. Sasa ninaomba kwa kauli hii, ninaomba sasa tuangalie yale malengo ambayo kanisa la Waadventista wa Sabato limeweka ili kwamba kuliendeleza kazi ya Mungu. Lengo la kwanza ni katika ukuaji wa kiroho. Hapa tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba mtu yoyote ambaye ameingia ndani ya kanisa hili kama muumini, hata kama ameongolewa jana, tunataka akue kiroho. Na atakuwaje kiroho? Wale aliowakuta katika nyumba ya Bwana wanakuwa walezi wake, watamfundisha neno la Mungu, watamfundisha namna sahihi ya kuomba. Maanake jamani, tulipokuwa kule duniani tulikuwa hatujui vizuri namna ya kuwasilisha maombi yetu mbele za nani? Za Mungu wa mbinguni. Sasa unapoingia ndani ya kanisa la Mungu, kanisa sahihi, kanisa la Waadventista wa Sabato, tunafundishwa namna ya kuwasilisha maombi yetu mbele za Mungu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili katika ukuaji wa kiroho, tunaelekezwa katika kusoma maandiko matakatifu, ikiwa ni Biblia, vitabu vya roho ya unabii, lakini na vitabu vingine vitakavyokukuza wewe mwenyewe kiroho, ili kwamba uweze kukua kiroho. Na hilo ndilo lengo la kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Ndiyo maana mtu yoyote ambaye amekaa kwa dhati ndani ya kanisa hili kwa muda wa miezi 6, jamani, kwa muda wa miezi mingapi? 6. Akirudi nyuma, bahati mbaya siombei hilo, akirudi nyuma, jamani, kwenye kanisa lingine hafai. Yeye mwenyewe atakapoingia ndani ya kanisa lingine, akisikiliza yale mafundisho, alafu akiyakumbukia yale aliyokuwa nayo hapo nyuma, atasema mimi hapa sienei, hapa hawa watu sio saizi yangu. Na kwa sababu hiyo ndio maana huwa wanabakigi wanakaa tu pale nyumbani kuliko aende kanisa lingine. Ni heri ataenda kilabuni. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ni kwa nini? Kitu ambacho kilichofanya mafundisho yanayotolewa au semina zinazotolewa katika kanisa hili ni semina ambayo iko katika viwango vinavyokubalika na mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mtu anakwenda katika hatua ya pili, hatua ya kuwa mtendakazi. Tunawatafuta watendakazi ndani ya kanisa la Mungu. Hawa watendakazi wataifanya kazi ya Mungu katika kanisa la Mungu na nje ya kanisa la Mungu. Tunawapata watendakazi, lakini hawa watendakazi wawe wanajilisha kiroho kwa njia ya maombi, kwa njia ya kusoma neno la Mungu, kwa njia ya kutembelea washiriki wengine na kuwatia moyo. Juzi namshukuru Mungu sana, nina ushuhuda mzuri. Juzi mzee wangu wa kanisa la Useri alinitembelea pamoja na mhazini wa kanisa. Walinivamia wakasema kwamba tena tulikuwa tunatoka na mama wa kwangu tunaenda mahali fulani, wakaturudisha njiani, wakasema, mchungaji, tuna jambo la maana sana kwa ajili ya nyumba yenu, kwa hiyo turudi nyumbani. Nilifarijika sana. Unajua, wakati nageuza ile pikipiki karibia inidondoshe kwa sababu ya furaha ile ndani yangu.
Jamani, tunajisikia vizuri sana mnapotutembelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakanitembelea, tulipofika tu pale nyumbani wakasimama wakasema, mchungaji, tunaomba. Wakaomba. Walipoomba tukakaa chini. Walipokaa chini walisema maneno mawili ya kututia moyo katika kazi hii ambayo Mungu ametuchagua kwayo. Jamani, nilifarijika kwa namna ya ajabu sana. Nilijiona kwamba mimi sasa nimehuishwa tena kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, sijapata kipindi cha mwaka jana wote sijapata. Nilitembelewa tu na huyu mtumishi wa Mungu, mchungaji wangu. Alinitembelea na kunitia moyo na kuniombea. Lakini katika kipindi cha mwaka huu nimefarijika zaidi, nimetiwa moyo zaidi kwa kutembelewa na nani? Na hawa watendakazi ndani ya kanisa. Jamani, wacha watendakazi wawepo katika nyumba ya Bwana. Mtu huyu amekuwa kiroho. Mtu huyu amejua kujilisha kiroho. Ni mtu wa maombi, ni mtu wa kusoma vitabu mbalimbali ndani ya kanisa. Kanisa la Mungu linapata watendakazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo hii tuna wainjilisti, tuna wazee wa kanisa, kuna wakuu wa idara mbalimbali wanaoifanya kazi ya Mungu tena kwa moyo wa hiari, si kwa kushurutishwa, wamekubali. Kwa nini Mungu asiwabariki watu kama hawa? Kwa hiyo hatua ya pili ni ya kupata watendakazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya tatu, baada ya zile hatua mbili za kwanza, ukuaji wa kiroho umefanyika na unaendelea. Manake ndani ya kanisa la Mungu tunakuwa siku hadi siku. Kuna neno ambalo utakalolipata hata kama umekaa miaka 10 ndani ya kanisa hili. Kuna neno litakalosoma utakaloliona kwamba hili neno pamoja na kwamba nimelisoma, lakini leo limekuja kwa namna tofauti zaidi na ninavyolifahamu. Na leo sasa mimi limeniongoa katika kipengele hiki. Eneo la tatu, kwamba sasa kanisa limepata watendakazi, wamemwelewa Mungu na sasa wanataka kumtumikia. Watamtumikiaje? Utumishi uko wa namna nyingi tofauti tofauti. Eneo la kwanza ni kumtumikia Mungu kwa kumtolea yeye mali zetu, yani fedha. Hawa watu hawatalazimishwa katika kumtolea Mungu zaka na sadaka, yaani katika kila kipato cha huyu ambaye amemwelewa Mungu, yaani sehemu ile ya Mungu, anakuwa mwepesi, anakuwa na moyo wa uhiari kutoa hiyo sehemu. Kwa sababu gani? Amemwelewa Mungu. Na katika kumwelewa Mungu, na sasa ameamua kumfuata yeye, amekuwa mtendakazi ndani ya nyumba au ndani ya kanisa la Mungu. Jamani, ninazungumza na wale waliochaguliwa katika kipindi cha mwaka huu wa 2023, lakini na wale watu ambao hawajapata kazi yoyote leo hii tunahesabiwa kama wote ni viongozi ndani ya kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu wetu ana upendeleo mpaka upendeleo wa kuzidi. Jamani, huyu mtu ambaye hajachaguliwa katika kipindi cha mwaka huu, yeye anaingiaje? Kwa mfano, ndani ya kanisa la Mungu hakuna kazi ndogo na wala hakuna kazi kubwa, ili mradi kazi yote imefanyika chini ya uongozi wa kimbingu, uongozi wa Roho Mtakatifu. Yule shemasi atakayekuja kufanya usafi hapa, yule shemasi atakayekuja kufanya usafi hapa, mimi kama sijachaguliwa, tuseme kwamba mimi sijachaguliwa kabisa katika kipindi cha mwaka huu, lakini nimeamua kumtia moyo yule shemasi, nimekuja kudeki naye, nimekuja kufagia naye. Jamani, mimi sio kiongozi, sio ni kiongozi wala au sio kiongozi. Nimekuja kufagia, kufanya usafi katika maeneo ya kanisa na sijaambiwa na mtu yoyote. Nimeamua kujitoa ndani kwa hiari yangu kabisa. Nimekuja kufagia, nimekuja kuyaweka mazingira ya kanisa vizuri. Mimi ni kiongozi, sio kiongozi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata na hivyo, mkuu wa huduma wakati anapopanga kuwatembelea washiriki na kuwatia moyo, mimi sio kiongozi nikasema kwamba mkuu wa huduma au mzee wa kanisa, mimi kwa hiari yangu ninakubali kuwatembelea washiriki na kuwatia moyo. Jamani, hilo tu lenyewe linaonyesha kwamba mimi ni kiongozi hata kama sijachaguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine ambao hatutawaona wakichaguliwa ndani ya kanisa hili, lakini kweli utendaji wao unawadhihirisha kwamba wao ni viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anatembelea, anawatia watu moyo na kuwaombea. Kuna watu waliokata tamaa katika safari hii ya kwenda mbinguni. Amekutia moyo. Wewe unataka kiongozi wa namna gani? Hajatumwa na mzee wa kanisa, hajatumwa na mwinjilisti, hajatumwa na mchungaji, hajatumwa na mtu mwingine yoyote, wala mkuu wa huduma. Ameenda kumtembelea mtu na kumtia moyo, alafu baadaye analeta taarifa kwa mkuu wa huduma kwamba katika juma hili nimefanya A, B, C, D, na ukaona kwamba malengo yote aliyoyatekeleza ni ya msingi na ni ya muhimu sana ndani ya kanisa la Mungu, kwa sababu Yesu ametuita kwake. Katika Mathayo 28 fungu lile la 19 anasema enendeni ulimwenguni mote. Nani aliyowatuma? Ni viongozi tu pamoja na wale wengine wote. Kwa hiyo hakuna mtu ndani ya kanisa hili mimi ninayemwona au pastor anayemwona kwamba si kiongozi. Wote ni viongozi na tunapaswa kuifanya kazi hii kwa moyo wa hiari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lengo la nne ni kupata vitendea kazi. Lile lengo la kwanza la ukuaji wa kiroho, lile lengo la pili la kupata watendakazi, lile lengo la tatu sasa kwamba watu hawa wanajitolea kwa mali zao. Jamani, kanisa la Mamsera, ninasikia habari zenu kwamba mmetoa mpaka ardhi. Kuna watu waliojitolea ardhi yao kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Jamani, hebu semeni amina.
Amina.
Semeni amina tena kwa watu kama hao.
Amina.
Ninaomba ikiwa Bwana amesema na wewe kwa ajili ya mali yako fulani kumtolea Bwana, naomba usiizuilie, iachilie. Mungu anayo njia maarufu ya kukubariki. Kwa nini anakuambia hii toa? Maana yake anataka kuingiza mibaraka mingine kwa njia nyingine. Sasa wewe na mimi pasipo kujua, wakati mwingine tunaweza tukazuia hiyo sehemu, lakini ikawa imezuia milango mingine ya mibaraka mikubwa zaidi kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo sehemu ya nne hii ya vitendea kazi, ninaomba kama ni kiwanja Mungu amesema na wewe, toa. Kama ni ng'ombe Mungu amesema na wewe, toa. Kama ni mahindi, kama ni mazao yako yoyote, Mungu ameamua kusema na wewe, ana sababu ya kusema na wewe. Wewe fuatilia kwa nini Mungu amesema na wewe. Hawa watu ambao sasa wamekubali na wameamua kukua kiroho ndani ya kanisa la Mungu na wameamua kuwa watendakazi, watatoa pesa zao, alafu wengine watatoa vitendea kazi vyao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hatua ya tano ni kwamba kama kiongozi utatengeneza mfumo wa uendeshaji wa kazi ya Mungu, ili kwamba kazi ya Mungu ilete ufanisi. Wewe mwenyewe usione kwamba ni mzigo, utatengeneza mfumo. Kiongozi mzuri, kiongozi maana yake ni yule anayeonyesha mwanga, anayeonyesha njia mahali ambapo watu wengine hawaoni njia, yeye anatengeneza njia katika fahamu zake, na ile ramani atawashirikisha wengine, na huko ndiko kutengeneza mfumo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa huyu kiongozi akitengeneza ule mfumo kwamba katika kipindi cha mwaka huu, ili kwamba kanisa la Mamsera liondokane na michango mbalimbali ambayo hata na hivyo watu hawanazo katika mifuko yao, Tutengeneze mfumo fulani wa kujipatia fedha. Sawa sawa jamani? Ile ni kama vile anaiseminisha kanisa lake. Huko ndiko kutengeneza mfumo. Lakini kwa namna nyingine atasema kwamba kama ni mzee wa kanisa anatengeneza mfumo, atasema kwamba jamani, kwa kipindi cha mwaka huu nataka idara zote zihusike katika kazi ya Mungu. Isiwepo idara hata moja ya kusaidiwa katika kazi yake. Lakini pale ambapo wanapohitaji msaada wa kuelekezwa, wanaelekezwa vizuri. Huo ndio mfumo. Sasa mfumo huo ndio utakaoongoza watu ili kufikia malengo yao kama kanisa la Mungu. Haya ndio malengo makuu matano. Kitu gani kinachotathminiwa? Ni kuboresha ukuaji wa washiriki kiroho. Jamani, kuboresha. Wakati mwingine yule mkuu wa shule ya Sabato anatangaza, jamani, sasa hivi robo inakaribia kwisha, jamani tujinunulie, tutoe pesa zetu kwa ajili ya kununua nini? Lakini moyo huo huo uenezwe pia kwa kununua vitabu vingine vya roho ya unabii. Jamani, tungetarajia katika kipindi cha mwaka huu wa 2023 masuala yetu ya kiroho yangepanda katika viwango vya juu sana. Na vitapandaje? Katika maombi, katika kusoma neno la Mungu, katika kusoma vitabu vya roho ya unabii kila leo. Kama ni kesha la asubuhi soma, kama ni pambano kuu soma. Sawa jamani? Kama ni kitu, yani kitabu chochote. Tena bahati nzuri Mama Ellen G. White ametoa matoleo mengi mengi. Jamani, ni kusoma. Sasa wale ambao hawawezi kusoma, sikiliza sasa, namalizia hapo. Wale ambao kwa namna moja au nyingine hawajabahatika kujua kusoma na kuandika, ninawaomba viongozi wa kanisa kwa ujumla, kanisa kwa ujumla, watu kama hao si tunawafahamu miongoni mwetu? Nendeni mkawasaidie. Hebu twendeni tukawasaidie, tusome roho ya unabii kwao, vitabu vya roho ya unabii. Kama ni Biblia tuisome masikioni mwao, kama ni lesoni tukaisome masikioni mwao, na wao wakapate burudiko. Katika kanisa la Useri kuna mzee wetu mmoja ambaye zamani alikuwa naona, nafikiri wengine mnamfahamu, wengine hamumjui. Yule mzee sasa hivi ni kipofu, lakini jambo pekee ukifika kwake analolililia, anasema kwamba angalau mtumishi wa Mungu umefika mahali hapa, naomba unisomee neno hata moja nilisikie katika masikio yangu, ingawa macho yangu hayaoni. Jamani, hiyo ni shauku ya kiasi gani? Jamani, tusifike mahali ambapo tutakapokuwa tumechoka au tutakapokuwa walemavu wakati fulani. Hebu tujisomee maandiko matakatifu. Kanisa la Waadventista wa Sabato, ni kweli tunatoa vitabu kwa wengine, lakini sisi wenyewe sio wasomaji. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Hivi kweli chakula kiandaliwe kwa ajili yangu mimi, hata tonge moja tu basi kisiingie ndani ya nani, ndani ya koo langu? Hebu tulilishe kanisa la Mungu. Unapoona kwamba kuna mtumishi mmoja wa Mungu amesimama mbele yetu, alafu anaeleza mambo mazuri yanayotokana na neno la Mungu, huyu mtu ametoa muda wake kwa ajili ya kujilisha kiroho. Jamani, tujilishe kiroho tuweze kukua. Ninaomba tuweze kusimama, tuweze kuomba. Ninaomba tusimame tuweze kuomba. Mwinjilisti wetu hapa mbele, ninaomba utuweke mikononi mwa Mungu. Tuombe.
Bwana Yesu, tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya sauti yako ambayo imesikiwa. Semina hii inatuandaa kwa ajili ya utendaji wako, na kwa sababu hii tunaomba Roho Mtakatifu, haya maneno tuliyosikia Yesu yakakae kwetu, lakini Roho Mtakatifu atukumbushe kuyatenda sawa sawa na mapenzi yako. Kila mmoja kwa namna pekee, Yesu mpatie nguvu ya kuyaweka kwenye moyo, mpatie nguvu ya kuyatoa kwa wengine, ili kila wakati Kanisa lako likue na kuenenda mbali kuliko Yesu tunavyofikiri sisi. Neema yako na upendo wako ukakalie watu wote, maana nimeomba kwa jina la Yesu,